Mimi huwa nashangàa sana nikiona watu wakimpinga Paulo, na ili hali Paulo ndiye tulitumiwa yeye kama mkombozi wa mataifa. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 3, Paulo yeye alifanyika kuwa wakili kwa watu wa mataifa, maana yeye ndiye tulitumiwa yeye kama mkombozi wa mataifa. Twafaa sana tutilie manani mafundisho ya Paulo, japo kuwa wengine wanampiga vita. Wanasema kwamba kwingine yeye anasema hapa sio Mungu ni mimi. Lakini kulingana na mafundisho yake ni sawa, maana ni vyema akikwambia hapa si Mungu ni mimi, ili uweze kuelewa kule ambako ni yeye na kule ambako ni Mungu. Sababu kama hangekuwa anasema kuwa hapa si Mungu, hapa ni mimi, kama hangesema haungeweza kutofautisha. Kwa hivyo yule ni mwalimu mzuri sana ambaye yeye ndio tulitumiwa yeye kama mkombozi wa mataifa. Juu Yesu alitumwa apeleke wokovu kwa watu wa Wayahudi, ambapo Wayahudi walipopelekewa uzima, yani walipopelekewa wokovu waliukataa. Walipoukataa ndio wakamfukuza Yesu. Walipomfukuza Yesu, ndiposa naye Yesu akawapa mfano wa ile mfano aliwapatia, akawaambia kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na karamu. Bwana mmoja alikuwa ametayarisha, ameandaa karamu na akaalika watu waende wakale. Lakini sasa ilipofika siku ya hiyo karamu, wale walioitwa wengi wakawa wamesusia, hawakuenda. Sasa waliotumwa waende wakaita wale watu, walienda wakapeleka ripoti ya kwamba wale wote walikuwa wameitwa wamejipatia shughuli, hawakupata nafasi. Na yule naye mwenye karamu akasema ya kwamba ile karamu alikuwa ametayarisha hakuna vile chakula itamwagwa. Kwa hivyo kivyo vyote vile lazima kile chakula kiliwe. Ndiposa akasema kwa hivyo ni lazima waende tena watafute watu wale wako katika njia panda, wale watu ambao wamekaa hawana kazi, waitwe, waambiwe waende katika karamu, waende wakale ile chakula. Na hapo ndipo unakuta Paulo alitumiwa pale ili aende, atumwe aende kwa watu wa mataifa, aende wapelekee habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo Paulo ndiye alitumika pale. Yaani ni kama vile unaweza ukaingia katika msitu ukakuta mchungwa umemea ama mwembe umemea. Alafu kisha baadaye ule mumea ukaung'oa ukaupeleka katika shamba mahali penye rutuba vizuri, ukautengenezea mahali pazuri na ukawa uko na ulinzi. Ndivyo unaona Paulo alitumika kama vile. Unaona? Kwa hivyo mafundisho ya Paulo ni muhimu sana. Mimi singefundisha kwamba eti wasusie mafundisho ya Paulo, na ili hali Paulo mwenyewe yeye ndiye tulitumiwa yeye kama mkombozi, na yeye tulitumiwa yeye kama wakili, advocate, ndiye mwakilishi wetu. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 3 utasikia kwamba Paulo yeye japokuwa alifungwa akateswa sana, lakini yeye ndiye alichaguliwa na Yesu kuwa wakili wa mataifa, akatumwa kwa watu wa mataifa ili alete habari njema. Kwa hivyo ni vyema sana kushika mafundisho yake. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 13 aya 34, Yesu anaongea kuhusu amri kubwa aliyotuachia. Na ile amri kubwa Yesu aliyotuachia ni amri ya upendo. Akasema, pendaneni kama vile ninavyowapenda ninyi, na nitajua nyinyi ni wangu wakati mtakapopendana. Ukienda katika Paulo akiongea kuhusu upendo, anaongelea kuhusu mambo manne. Anasema ya kwamba katika upendo lazima uangalie upana, urefu, kimo na kina. Kwa hivyo ukikuta mtu yeye akwambie kuwa ana upendo, angalia upana wa ule upendo ndani yake. Angalia upana, angalia urefu, angalia kimo na uangalie kinu. Kinu cha ule upendo uangalie, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba wana upendo, lakini ule upendo hauna kimo, hauna urefu wowote.
Hauna kimo yoyote wala hauna kinu, kwa sababu unakuta ule upendo, yani ni upendo wa hapa juu juu. Naona katika mafundisho ya Paulo, Paulo anakuambia kwamba lazima ukae ukiwa mtu ambaye mwangalifu sana, na anasema ya kwamba ukitaka kuwa mkubwa ukuwe mdogo kabisa. Manake Paulo anajihesabu kuwa yeye ndiye mdogo kuliko wote. Ukisoma katika Wafilipi 3 pale kwanza, Paulo hata anaongea na wengi wanamkasifu sana, wanasema kwamba yeye anatukana, maana anasema achanani na umbwa. Umbwa anayetamka pale ni kwamba watenda maovu wote Paulo anawafananisha na umbwa. Japo kuwa watu wengi wanatumia lile jina kimakosa, lakini akawa anasema kama ni kujisifu kwa mambo ya kimwili, mimi Paulo ni na uwezo wa kujisifu zaidi, kwa sababu yeye alikuwa ni jemedari, alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa na uwezo wa kusema huyu apelekwe gerezani, huyu apigwe na mawe, huyu afanyike hivi. Kwa hivyo alikuwa na ule uwezo na alikuwa amechaguliwa yeye. Yeye ndiye kusema, na kile akisema kilikuwa kinatimizwa. Paulo kwa upande wa kimwili, yeye anasema alitahiriwa kwa siku ya 8 kama vile Yesu. Kwa upande wa sheria alikuwa ni Mfarisayo, alikuwa ni wa kabila ya Benjamin, alikuwa ni wa ukoo, yeye alikuwa ni Muibrania wa Waibrania. Kwa upande wa sheria alikuwa ni Mfarisayo. Kwa hivyo kuhusu Mfarisayo, Yesu akiongea kuhusu Mfarisayo alisema Wafarisayo wasikilizeni sana, kwa sababu Mafarisayo walikuwa wanaketia kiti cha Musa na walikuwa wanazijua sheria. Kwa hivyo Paulo ni mtu alikuwa anajua sheria, lakini akawa anasema alipojua mambo ya neema, alipojua mambo ya wokovu, akasema yale yenye alikuwa anayajua aliyaona kuwa ni mavi, ni kama takataka, haina maana. Kwa hivyo ni jukumu yako ukae ukijua ya kwamba huyu Paulo yeye tulitumiwa yeye, na kupitia yeye yale alikuwa akifanya akiyaona ni ya maana, baadaye alirudi akayakashifu, akayaona kuwa kama takataka, kama kitu hakina maana. Kwa hivyo ni jukumu yako ushike mafundisho ya Paulo. Ningekuhimiza usome kitabu ukitaka kumjua Paulo vizuri, soma Wafilipi 3 na Waefeso 3, yote umalize. Utaweza kujua yeye ni nani. Na ukishika mafundisho yake, bila shaka utakuwa unaweza kutofautisha yule ambaye amezama na yule hajazama, na yule ambaye ameshika imani na yule ambaye hajashika imani. Utajua yule mwenye uko na upendo wa kweli na yule hana upendo wa kweli. Ukishika mafundisho ya Paulo utaweza kuelewa, maana yeye ndiye wakili tuliyetumiwa. Usisahau, yule ndiye tumetumiwa yeye kama wakili. Ndiposa unasikia wapinga Kristo wengi wanamkasifu Paulo wakisema kuwa huyu ndiye anapotosha watu, lakini ukweli ni kwamba yeye ndiye alitumwa kama wakili. Elewa hiyo, msije muka confuse ama ukaja ukakosa kumwelewa vizuri huyu Paulo. Maana Paulo ni mwalimu mzuri, na yeye ni mtu alisimama kimwili kidete na akasimama kiroho kidete. Ndiposa unaona katika kuhubiri, alihubiri hata kushinda hao wanafunzi. Alihubiri mpaka hao wanafunzi wenyewe wakamwogopa, kwa sababu alisimama kidete. Ni jukumu yako ukae ukishika mafundisho ya Paulo kwa kina sana, ukitaka kuwa mtu mwenye amesimama vyema na mtu ambaye kweli anaelewa kuhusu mambo ya upana na urefu kama vile anavyosema. Ni jukumu yako uangalie, uzingatie mafundisho ya Paulo na kusihi sana, maana yeye ukizingatia mafundisho yake bila shaka utakuwa umezama.
Elewa hiyo.